Ni matukio ya utovu wa usalama yanayozidi kuwakanganya raia wa Pwani, na huku wakisubiri jawabu la ni nani mhusika. Maafisa wa usalama na viongozi wa kidini wa kaunti hiyo walifanya mkutano wa kujaribu kutegua kitendawili hicho, jawabu lao likigeuka sasa mchezo wa kunyosheana vidole.
Kuna pikipiki ilitumika na ilibeba watu wawili, mmoja alikuwa na vikaratasi baada ya attack. Those youths came from ODM party. We have evidence, we can prove that. And whoever wants challenges, he should come forward.
Kulikuwa na mahali, kulikuwa na nyumba, so tulivamia tukapata AK47 na risasi zaidi ya 100, na hiyo mtu iko hapa hapa tu, tuko na yeye, tumepeleka ile makanda huko Nairobi ndio tuone kama ile bunduki ilitumika Likoni kama ni hiyo.
Watu sita wakiwa tayari wameshapoteza maisha yao katika mikasa mbalimbali huko Likoni. Visa vya utovu wa usalama kwa mujibu wa Marwa vinashirikishwa kwa mara nyingine na msikiti wa Musa ambao tayari ushabadilishwa jina.
Siku ODM ilikuwa na Sabasaba hapa Tononoka, not far from now. Wao vijana walipewa badge. They were the security officers. You were there, you saw the media. Ni nani ako nao vijana? You were there and you are not telling Kenyans the truth.
Uchunguzi ufanywe, wenye kuhusika wakamatwe.
Katika taarifa kwa vyombo vya habari, katibu mkuu wa ODM Profesa Anyang’ Nyong'o amepuuzilia mbali matamshi ya Marwa kama ya kichochezi na ambayo yananuia kuwahadaa wananchi. Nyong'o anasema kuwa hii si mara ya kwanza kwa vyombo vya usalama kuilaumu ODM kwa ukosefu wa usalama na kusema kuwa ni kwa sababu serikali inajaribu kukwepa kujukumika kwa utepetevu.
Karibu.
Naibu Rais William Ruto akitoa ahadi kuwa mikakati ya kupambana na ukosefu wa usalama imeshaanzishwa.
Tumetangaza kununua mandege helikopta ya kukabiliana na wizi wa mifugo na ukora. Bunge wametusaidia sasa, wameratibu mambo ya police communication. Tumehakikisha kwamba polisi watakuwa na bima, watakuwa na equipment, watakuwa na housing, ndio waweze kukabiliana na mambo ya kuweka usalama katika taifa letu.
Mauaji ya kiholela katika eneo la Likoni yalisababisha serikali kuwatuma maafisa wa kijeshi kufanya operesheni kule. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.